Ni siku nyingine tena, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, nikiwa mimi ni Hadija Waziri na waletea taarifa mbalimbali zinazotoka hapa katika kisiwa cha Mafia. Ni taarifa njema tena leo na waletea wananchi wa kisiwa cha Mafia taarifa zenye ukweli na uhakika ndani yake. Mara baada ya kutokea kwa hitilafu ya meli ya MV Kilindoni katika injini yake moja, ni wananchi wa kisiwa cha Mafia walikosa kabisa usafiri wa kutoka Mafia kwenda Nyamisati na kutoka Nyamisati kwenda Mafia, na kupelekea baadhi yao kutumia vivuko ama boti ambazo si salama kusafiri kwenda kutafuta mahitaji yao, hususan wale wagonjwa na wengine wenye mahitaji kama vile wafanyabiashara. Leo Haswa TV tumezungumza na mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo, ametuthibitishia kuwa tayari meli ya MV Kilindoni inatoa safari zake kutoka Mafia kwenda Nyamisati, kutoka Nyamisati kwenda Mafia, na kuwasihi wananchi wakitumie vyema kivuko chao hiki cha MV Kilindoni.
Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Mafia, kwani kwa muda wa siku 20 meli yetu ya MV Kilindoni ilikuwa haifanyi kazi, ilikuwa imeharibika injini. Nawashukuru kwa sababu muda wote wananchi wamekuwa watulivu mpaka kipindi hiki ambacho serikali sasa na pamoja na mafundi tumeweza kuikarabati meli ile na kuweza kufanya kazi. Ndugu zangu wananchi wa Mafia, meli kwa Mafia tuna meli mbili. Tuna meli ya MV Kilindoni na meli ya MV Songosongo. Meli ya MV Kilindoni ndio ambayo ilikuwa inafanya kazi muda wote na huwa inabeba abiria, inaweza kubeba abiria 200 na magari 10. Jana ikafanywa testing ya kutoka Nyamisati kuja Mafia, na ilitoka Nyamisati jana meli ikaja Mafia salama. Kwa hiyo ilipofika huku Mafia salama ilikuja na mafundi na watu wengine, kwa hiyo ikaonekana iko vizuri. Baada ya kuonekana iko vizuri, basi abiria leo wameanza usafiri. Wametoka saa 7 usiku leo, na wakubwa katika wale abiria wakubwa walikuwa 118, watoto walikuwa 15 na crew ilikuwa na watu 7. Kwa hiyo imeondoka na abiria ya watu 140. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uvumilivu wenu kwa kipindi chote hiki ambacho meli ilikuwa haifanyi kazi. Naomba wafanyabiashara sasa tuendelee kuifungua Mafia. Wafanyabiashara tulete bidhaa Mafia, kwa wale ambao wanasafirisha mizigo walete, lakini vile vile wale ndugu zangu wananchi wenzangu wa Mafia, sasa meli imeshaanza kufanya kazi, twende na sisi tupeleke bidhaa zetu Dar es Salaam na mikoa ya Pwani na mikoa mingine na hata nje ya Tanzania. Kipindi ambacho kivuko kilikuwa hakifanyi kazi, tulikuwa kuna baadhi ya abiria walikuwa wanatumia njia za panya, tunaita hivyo, njia za vichochoro, unatumia vivuko vile ambavyo majahazi, mitumbwi, kuna walikuwa wanatumia hizo. Niwaombe sana, kivuko kinafanya kazi, tumie kivuko hiki, tusitumie zile njia ambazo wengine walikuwa wanazitumia. Tutumie kivuko hiki ambacho kivuko sahihi na chenye usalama kwa maisha yetu sisi, kivuko sahihi ambacho kitakuwa na usalama kwa mizigo, lakini kitakuwa na usalama kwa mambo yetu yote. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote ambao wanatumia vivuko ambavyo sio, tutumie kivuko chetu cha MV Kilindoni, na itakapopona MV Songosongo basi tutatumia na MV Songosongo. Na imani sasa mwarobaini wa changamoto ya usafiri wa Mafia umeshapatikana. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wale wote ambao walikuwa wanasafirisha abiria kwa njia za panya, njia za vichochoro, waache, wasifanye hivyo. Meli inafanya kazi, naomba tutumie kivuko ambacho ni rasmi, ambacho kimepitishwa na mamlaka zetu za usafirishaji.
Lakini mbali na hayo, Haswa TV tumefika katika kivuko hiki cha MV Kilindoni na taarifa hizi tukizitolea hapa kabisa katika kivuko cha MV Kilindoni. Tumezungumza na mwakilishi wa kivuko hiki cha MV Kilindoni, amewatoa hofu wananchi wa kisiwa cha Mafia ambao mnatumia kivuko cha MV Kilindoni kwa sasa. Meli hii iko safi na iko salama kabisa, injini zote ziko safi, na kuwakaribisha wananchi wa kisiwa cha Mafia kukitumia kivuko cha MV Kilindoni katika kuhakikisha wanasafirisha mizigo yao na wanasafiri wenyewe wakiwa katika usalama na uhakika.
Harmani Amir, kaimu meneja wa vivuko kanda ya Mashariki na Kusini. Niko hapa kuwakilisha wakala wa ufundi na umeme TEMESA Baada ya changamoto ya kivuko chetu cha MV Kilindoni kupata hitilafu ya engine namba 1. Wananchi wa Mafia Kilindoni, naomba kuwatoa hofu kwa sasa. Kivuko chetu kimerudi na kitatoa huduma kama kawaida. Kwa hiyo tunawaomba wananchi hususan Mafia waendelee na utaratibu wao wa kukata tiketi na kusogeza mizigo yao bandarini hapa kwa ajili ya kupata usafiri wenye uhakika na wenye kuaminika.
Hatukuishia hapo Haswa TV, tumezungumza na wananchi ambao ndio wasafiri na ndio walengwa wa kujengewa kivuko hichi cha MV Kilindoni. Wametoa furaha zao kwa viongozi, lakini pia wameiomba serikali kuhakikisha kama kuna kivuko chingine basi kifanye haraka ili kuwe na vivuko viwili vinavyopishana kuhakikisha usafiri wa baharini wa kutoka Mafia kwenda Nyamisati unapatikana muda wote katika kisiwa cha Mafia.
Kwamba tulipata changamoto ya ni kama wiki 3-4, lakini kwa kivuko chetu cha Kilindoni ni kuharibika injini moja, lakini kwa mpaka sasa hivi meli imezuka. Ni kwa niaba ya wananchi wa Mafia, kama mimi mzungumzaji wenu nasema hivi, kivuko ni kirudi tena. Kilifika usiku kama wa saa 8 hapa na kinaanza kazi zake, na mpaka leo asubuhi nilipopita na kwenda hospitali kule nikawaona wananchi pale wanakata tiketi. Sidhani kama wataongopewa, lakini kwa kuwasikia wenyewe ni kauli zao, wanasema hivi, kivuko kimizuka na hakuna tena changamoto hii. Na kuombeni wananchi wenzangu wa Mafia, tukubali kwamba kivuko chetu ni kimizuka, haswa kama mimi mnaoniona mfanyakazi wa pwani hapa pa bandarini nafanya kazi, nahakikisha na mafundi kweli nimewaona na wanafanya kazi, na mpaka hivi ni kivuko ni kimizuka.
Na pia nashukuru uongozi kwa kutupatia usafiri ambao wa kuonekana kwa sasa hivi, japo tulikwama kwa siku mbili tatu, na jana ameanza ruti imekuja na tumefanya kazi kwa redi mzuri tu na chombo kimefika salama salimini. Kwa kweli serikali yetu tunashukuru sana, tunampongeza sana Mama Samia Suluhu kwa jitihada zake ya kutufikisha hapa tulipokuwepo. Maana tulikuwa tunaona kwamba hatarishi inapita kwamba inaweza kujitokeza watu wanapakia kwenye vyombo ni vidogo vidogo mno, zaidi ya watu ya kile chombo na watu kinakuwa kikubwa, yani wakubwa wengi watu kuliko chombo. Kwenye vyombo vya baharini maana ni vyombo vidogo vidogo, watu wanatoka wanapita pita mitoni, wakati mwingine utakuta wanavizia wanatoka kule mchana au jioni au usiku, ukitizama wanapita kwenye bahari kubwa kwenye na chombo kidogo mno. Wanafika hapa kwa njia yani ya magendo, wanakuja kushusha pembeni tu, wanashuka watu tofauti tofauti na wengi. Alafu kimuuliza kwamba mimi natoka Kilibwe juu, kidogo hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu sisi. Kwa sababu utizama mpaka vitoto vingine unajua huyu mtu sio Bwe juu. Huyu mtu manake unajua kabisa huyu ametoka masafa marefu. Kwa hiyo kidogo kwa usafiri wetu huu tunadhani kwamba itakuwa vizuri zaidi kama mwendelezo wake utakuwa unapiga ruti zake kama za kawaida.
Na nashukuru serikali kwa juhudi zao zote mpaka kufikia hapa tulipofikia. Lakini changamoto iliyokuwepo ya meli moja kutumika kivuko kimoja kwa muda mrefu, emergency kama hizi lazima zitokeze. Kwa hiyo tunaomba serikali iongeze juhudi ya kuweza kuongeza kivuko cha pili. Na mpaka sasa hivi tunashangaa MV Kilindoni iko hapa, tatizo ni nini?
Vile vile napenda kuipongeza serikali ya wilaya ya Mafia kwa juhudi zote ambazo wamezifanya kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na watendaji wote katika timu ya kamati ya usalama na ulinzi juu ya juhudi hizi ambazo walikuwa wamezifanya, pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Omar Kipanga. Wameonyesha juhudi kubwa ya kupambana kutoka hapa Mafia mpaka kufikia sehemu husika juu ya hii hali ambayo ilikuwa imetupata sisi. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali yetu tukufu, serikali yetu kamili yote imejitahidi kufanya jitihada zote, serikali yetu ya wilaya na serikali kuu. Kwa kweli tunasema kwamba asanteni.
Kumbuka mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa hizi za Haswa TV uwe wa kwanza kupata notification. Tunawapenda sana na tunaamini sisi ni wewe na wewe ni sisi, na ndio maana kauli mbiu yetu tunasema Haswa TV ni yetu.